Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kutokana na maombi mengi sana ya watu wengi katika simu na wengine kunitumia message mbalimbali kutokana na dua za kufanya siku ya Ijumaa, basi nimeona ni bora nilete vipindi vitano vitakavyozungumzia dua za kufanya katika siku ya Ijumaa. Nimeona bora nilete vipindi vitano vya dua za kufanya katika siku za Ijumaa kwa sababu watu wengi wanapiga simu, watu wengi wanatuma meseji zao kuulizia mambo mbalimbali katika siku hiyo ya Ijumaa na sasa katika masuala mazima ya dua. Kwa nimeona jambo hili kwa vile watu wengi wanalipenda, basi nilete vipindi takriban vitano katika dua za siku ya Ijumaa. Na leo biidhnillahi taala tutakwenda kuanza siku ya sehemu ya kwanza au part 1 katika hizi dua za siku ya Ijumaa. Lazima tufahamu na tuelewe kwamba Ijumaa ndo sayyidul ayyam, Ijumaa ndo bwana katika masiku, na Ijumaa ndani yake Mtume katuelekeza kwamba kuna saatul ijaba, kwamba kuna muda, kuna saa ya kujibiwa dua inapatikana katika siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa hiyo inshallah ndani yake ina fadhila nyingi sana ambazo zimeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwetu sisi Waislamu Ijumaa ni siku kubwa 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 sana. Sasa leo katika sehemu ya kwanza tutakwenda kuangalia fadhila ya kumswalia Mtume Muhammad na aya tatu ambazo nitakuletea, yani baada ya kumswalia Mtume Muhammad kwa siha ile ambayo utakwenda kuitaja hapa, Muislamu utakwenda kusoma aya hizi tatu biidhnillahi taala kwa siku ya Ijumaa. Hii Ijumaa tumeambiwa kuna muda ambao dua inakubaliwa au dua inajibiwa kwa haraka ndani ya siku hiyo ya Ijumaa. Sasa lengo langu leo hapa mimi sio kuelezea muda au saa, nitakukumbusha tu kwamba ni muda gani ambao unafaa mtu kufanya dua ambao ni mzuri sana mtu kama ataomba katika muda huo. Hiyo nitakukumbusha, ni wajibu wangu nikukumbushe, lakini lengo langu leo biidhnillahi taala nikuletee swala ambayo Muislamu ataisoma swala hiyo inshallah kwa ajili ya kumswalia Mtume, lakini vile vile nitakuletea aya ambazo kwa aya hizo kwazo Muislamu atakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya yeye kusoma aya hizo biidhnillahi taala. Kwa ni kuombe ndugu yangu katika imani, twende na sambamba na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sikiliza darasa hili kwa utuvu kabisa, ili insha Allah uweze kufaidika na mada hii ambayo kwamba leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala. Ndugu yangu, leo ni siku ya Ijumaa ambayo tunaanza rasmi darasa letu hili. Utakwenda kusoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo leo tutakwenda kuiangalia salatul Fatihi. Kuna salatu Nalia, kuna salatu Ibrahimia, lakini leo kwa hii sehemu ya kwanza tutakwenda kuiangalia salatul Fatihi ambayo nayo ni ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakwenda kuiangalia siku ya leo, alafu utakwenda kusindikiza na hizi aya tatu. Muislam, kila aya moja utaisoma mara saba. Je, muda gani, wakati gani? Sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tayari umeswali swala ya Ijumaa. Kuna nyakati mbili. Kuna nyakati ile anapoingia khatibu mpaka ule muda wa swala ya Ijumaa, ule ni muda wa saatul ijaba, ni muda wa kujibiwa vile vile dua. Lakini muda huu anapoingia imamu kwa ajili ya hutuba, hautapata nafasi nzuri wewe ya kuomba dua, kwa sababu ule muda umebana sana. Imamu akishaingia kuna hutuba inasoma, kwa hiyo itakuwa ni vigumu huku hutuba inasoma wewe ukaomba dua. Kwa hiyo muda mzuri sasa ni ule muda wa kutoka la asri kwenda magharibi, na huu nao ni muda katika zile nyakati ambazo ndo saatul ijaba, katika zile muda Za kujibiwa dua. Kwa hiyo unapoingia msikitini katika muda wa alasiri, jitahidi kuutenga muda ule wa alasiri, kuutumia muda ule wa alasiri kwenda magharibi. Utakachofanya, utasoma hii Salatul Fath. Salatul Fath ifanye mara 100. Lakini utakapoifanya hii Salatul Fath usiifanye haraka haraka, ifanye taratibu. Yani ikiwezekana ukiingia ile alasiri, basi jipinde msikitini katika dua hizi mpaka ule muda unapokaribia magharibi pale, yani mpaka ile adhana magharibi inakaribia, itakuwa ni bora sana. Na hapa nikupe siri ndugu yangu Muislamu, wallahi kama unaamini wewe una shida, kama unaamini wewe maisha yako ni magumu kama mimi, kama unaamini wewe hali zako zimebana, kama unaamini wewe kuna watu wanakudai madeni mpaka kulipa yale madeni unayashindwa, kama unaamini wewe mpaka riziki yako ya kula imekuwa ya shida katika nyumba yako, wallahi shikamana na hii utaratibu ninayekupa, utakwenda kuona muujiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakufungulia Sheikh, Mungu atakufungulia. Nakwambia haya si maskhara, na nakwambia haya usende kujaribu, nenda kafanya kuanzia Ijumaa hii ya leo biidhnillahi taala. Utakachoanza utasoma hii Salatul Fatih mara 100. Utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Narudia tena sehemu hiyo mara mbili. Unajua lengo langu kukupa mara mbili kwamba ili uweze kuishika vizuri, ndio maana lengo langu nairudia mara mbili ili uweze kuikamata vizuri, itakuwa ni vizuri katika mara mbili. Ndio maana katika WhatsApp kule tumeielezea vizuri sana kwenye WhatsApp, grupu la kwanza na grupu la pili. Kwa hiyo nakupa mara mbili ili uielewe vizuri inshallah. Isikilize kwa makini. Unaanza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim au ila siratil mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nairudia tena hiyo salatu al-Fatihi. Nairudia tena hiyo salatu al-Fatihi. Utasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na nitaiandika hapo chini biidhnillahi taala. Hii utaifanya mara 100. Tena ifanye kwa kutulia sana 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 sana, usiwe na haraka nayo inshallah. Tuliza akili yako, alafu utakwenda nayo hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi taala. Lakini hapa nikusaidie kitu kimoja. Inawezekana pengine mwingine kusema haya hawezi, na hata tukisema tuandike hapo chini kwa Kiswahili mwingine kuikariri itakuwa hawezi. Basi isome tu ile swala fupi, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hata hiyo fupi inatosha, lakini hii ndefu ni nzuri, ni nzuri zaidi, kwa sababu lengo ni kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mambo yetu. Kwa hiyo hiyo aya, hiyo sala utaisoma takriban mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hiyo mara 100 utakuja kusoma aya hii. Ukimaliza hiyo mara 100 utasoma aya hii inayosema fallahu khairun hafidha wa huwa arhamar rahimin. Fallahu khairu hafidha wa huwa arhamar rahimin. Narudia tena, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamar rahimin. Hii ni aya ambayo inapatikana katika Surat Yusuf, aya nambari 64. Aya hii unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulinzi wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi kutokana na madhambi, akuhifadhi kutokana na husda, akuhifadhi kutokana na vitu vibaya. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya utaisoma mara 7. Hiyo ni Ijumaa baada ya salatul asri, baada ya kumswalia Mtume kwa salatul Fatihi, bi maana swala ya kufungua Alafu nakuja kwenye hiyo haya ambayo nimekutajia mpaka nambari. Kwa maana hiyo, kama utaweza basi mwenyewe kaisearch katika nambari inapatikana, basi uweze kuiona katika nambari ngapi. Nimesema nambari 64, nambari 60, nambari 64 hiyo ambayo ni surati Yusuf. Ukimaliza hiyo baada mara saba utasoma aya hii inasema, yakadul barku yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashau fihi wa idha adlamu alaihim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Narudia tena hii aya nayo vile vile utaisoma mara saba. Yakadu albarku yakhtaf absarahum kullama adaa lahum mashau fihi wa idha adlamu alaihim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hii ni aya nambari 19 inapatikana katika Suratul Baqara. Aya hii utakwenda kuisoma mara saba. Nini faida ya aya hii? Aya hii faida yake, kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uono wa macho yako, kutia nuru katika macho yako, hiyo la kwanza. Lakini pili, aya hii kama kuna mja au kuna mtu ana kitu kinaitwa nuhusi. Nuhusi maana yake nuksi. Japokuwa leo kuna baadhi ya watu wanapinga kwamba hakuna nuksi, kitu kama hakipo bwana, nuksi shehe wangu ipo, usidanganye mtu. Achana nao ambao wanakuambia eti nuksi hakuna. Nuksi shehe wangu ipo, wala usidanganye mtu shehe, nuksi ipo shehe. Kwa hiyo hii aya unapoisoma mara saba unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe kama mwili wako una zohari, una nuksi, una magundu, basi Mwenyezi Mungu aweze kuyaondosha, kwa sababu muda mwingine mtu mambo yake yanasinzia, yanakuwa magumu, si hiari yake, pengine kuna mikono ya watu ama kuna nuksi za kishaitani. Ziko nuksi mpaka zinasababishwa na tendo la ndoa, zipo. Kuna nuksi kwa ajili ya kutambuka vitu vibaya, tunatembea katika barabara humu huwezi jua vitu gani unavitambuka. Kuna watu wanazindika vitu vibaya, unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya hiyo. Hii utaisoma mara saba na vile vile hiyo aya. Na hapa kabla sijaendelea kumalizia aya ya mwisho, niwafahamishe tena ndugu zangu, tulitangaziana kwamba kuna kitabu cha dua tunakitoa kwa sadaka shilingi 10,000, kinaitwa Dua ya Basmala au Siri 10 za Dua ya Basmala. Kitabu hiki kila anayekitaka atatupigia katika namba 0785 11 76 79 au 0713 81 11 46. Ni kitabu cha dua ya Basmala ambayo ndani yake ziko dua zaidi ya 30, lakini kimeweza kuhitimishwa na dua kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wanafunzi kwa ajili ya kuhifadhi masomo pamoja na kufaulu mitihani. Hii dua Basmala inasaidia nini? Dua Basmala kwa mtu mwenye maradhi ya kifafa, kwa mtu mwenye maradhi ya sukari, kwa mtu mwenye maradhi ya presha, ama kwa mtu ambaye anapoteza kumbukumbu, au yule ambaye ana maradhi yametibika muda mrefu hospitalini lakini maradhi yake hayajulikani. Mnaweza mkasomea Basmala mara 786, na tumezifundisha hizo dua katika hicho kitabu, na bahati nzuri kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu. Kitabu ambacho kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kwa maana kitabu hiki watapata wale ambao wanaitumia mtandao wa WhatsApp. Kitabu hiki utarushiwa kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo, kitabu hiki unaweza ukakipata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini achilia mbali dua hiyo ya Basmala, ziko dua mbalimbali kwa ajili ya kumfukuza adui, kwa ajili ya kujilinda na watu wabaya, kwa ajili ya mtu aliyedhulumiwa, je, dua gani ufanye, kwa dua za wanawake ambao wanataka kuolewa na kujua wachumba kuoa hawaoi, na dua nyingi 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 tumeziweka humo kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Ziko dua karibu 30 kwenye kitabu hicho. Gharama yake ni shilingi 10,000. Ukikihitaji basi namba nimezitaja hizo 0713 81 11 46 utakipata kitabu hicho inshallah. Twende tukamalizie sasa aya ya mwisho. Aya ya mwisho inasema inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yuqdiru wa yaqdiruhu innahu kana biibadihi khabiran basira. Narudia tena, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiruhu innahu kana biibadihi khabiran basiran. Hii ni aya inapatikana katika surati Isra. Ni aya inapatikana katika surati Isra. Aya hii nayo utaisoma mara saba, utaisoma mara saba. Wallahi ladhim, Ukianza kwa ile Salatul Fatihi niliyokuambia ukaisoma ile mara 100, alafu ukaja ukasoma ile aya inasema fallahu khairun hafidha mpaka mwisho. Baada hapo ukasoma yakadu albaqu yaqtafu mpaka mwisho, na ukamalizia hii na rabbaka. Wallahi ladhim, baada ya kusoma dua hizi zote ushamaliza tayari, yani umesoma umemaliza tayari, utamaliza na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii utaifanya mara ngapi? Mara 100. Baada hapo, shekhe wangu, mwachie Allah. Fanya zoezi hili kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah leo tunaishia hapa, tukutane katika sehemu ya pili, katika part 2 ya dua ya siku ya Ijumaa. Leo ni Ijumaa, kichwa cha habari kinasema leo ni Ijumaa, dumu sana na kusoma aya dua hii na aya hizi. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane katika sehemu ya pili. Kwa wewe ambaye unaifuatilia, inshallah nikuombe zifuatilie hizi kuanzia part 1 mpaka part 5 ambazo kwamba utakwenda kumalizia, utaona faida kubwa sana utakwenda kuipata katika kipindi chetu hiki. Na kama bado hujasubscribe, subscribe uweze kupata faida hizi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.